Mungu ni wa ajabu kwa sababu the people who gave us long lectures about money in churches, about Christians and church leaders being business people, today they are stammering. Today they are staggering. They don't know what to say. They were telling us the other day, people to take political responsibility, people to resign, people to be taken to court. Today, they are telling us, no, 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 wait. Let's wait with the investigations. First, let's do audit, professional audit. Gentlemen, my friends, your double speak is so loud and your double standards are so obvious and so glaring that it doesn't matter where we look, they are obvious. From telling us take political responsibility to telling us people must step aside, to telling us people must be taken to court. Now you are telling us, no, let's do a special audit. Things have really changed. And I want to say, all the investigative agencies are independent institutions. They do not need any guidance, any lectures, or any directions from anybody. They will know what to do. There are those who are looking for this so-called special audit because they are looking for detergents and sanitizers for the laundromats they run. Ndio wanatafuta hii, wanasema, oh, unajua hii, ndio watafute mahali ya kwenda kutengeneza ile mosho moja. Hata wale ambao wamekuwa wakikejeli kanisa, wale ambao wakidunisha viongozi wetu wa dini, eti ni watu wanafanya biashara, wanapokea pesa kule kanisani za ufisadi. Mungu amewaanika. Leo wamepatwa na kigugumizi, wanatapatapa, wamepatikana wameiba kwenye watu ni wagonjwa na kwenye makaburi, wamepatikana huko na ufisadi, ndio wamepatwa na kigugumizi, wanatapatapa. Leo wameshindwa la kusema. Walikuwa wanatueleza watu wachukue political responsibility, wengine wajiuzulu, wengine wafanyiwe sijui mambo gani. Lakini leo kwa sababu ni wao wanasema hapana, wacha kwanza tufanye hesabu, wacha kwanza tufanye audit tuone. Sasa niwaulize, ni kweli ni mzuri kufanya audit, lakini kama PPE ilikuwa ni 3,000 na imeuziwa serikali 10,000, sasa hesabu ni sawa, lakini mbona mmebadilisha msimamo wenu? Mbona mambo yamebadilika? Siku ile mlikuwa mnasema haya, leo mnasema mengine. Naona kuna msukumo mkubwa sana wa kuturudisha katika vyama vya kikabila. Nyinyi endeni, undeni chama yenu pale, endeni, undeni kona yenu pale. Mimi nawaomba kama watu wa Mungu, muombee taifa letu tusirudi katika siasa ya ukabila na siasa ya kutenganisha watu, kwa sababu mle ndani katika kutenganisha watu chuki inapandwa na inatuletea hasara. Mimi nawaomba sana, there is a world of a difference between politics organized around tribal chiefs and politics organized around national parties. We want our politics to be organized around national parties based on issues, based on policies, not What is being pushed, politics around personalities, around tribal kings and around tribal chiefs that only help to divide our nation and create hatred in our nation.